Kuna mijitu iko kanisani gume gume, hata kaa akuombe msamaha. Utakufa na kuvimba kwako mpaka utapasuka. Mwenzako hana mpango wa kuomba msamaha. Na kusamehe hakuna masharti. Ndio maana Petro aliposema ndugu yangu anikose mara ngapi? Aliambiwa 7 mara 70. Wewe umekosoa siku moja mpaka leo bado umevimba. Wewe una uzima wewe ndani yako? Una uzima ndani yako? 7 mara 70 wewe umekuwa kifutu. Tena kosa lenyewe likiwekwa kwenye mzani halipo. Siku moja mke wangu tumeongeaongea, kalia kalia we kalia. Nikasema hivi, mke wangu nimemkwaza nini? Mbona ni maneno madogo? Wewe unanionea mimi. Nikamwacha alie kabisa, alie. Maana mtu akianza kulia usimbembeleze haraka. Ukimbembeleza haraka unamwacha na uchungu kwenye moyo. Kwa hiyo unamwacha alie vizuri kwanza. Akalia, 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 akalia. Sasa jioni imefika na inatakiwa tukalale, na jua lisichwe na uchungu ungalimo. Mimi siwezi kukubali nipande kitandani nilale na mtu kageukia kule mihuku na tumekasirishana. Nikamwambia sasa tuongee mama, kabla hatujalala, maana hatujui Yesu atakuja usiku wa leo au kesho. Jamani, usithubutu kulala na mizigo. Kulala na mizigo ni kosa baya. Maana Yesu hakika, sikutanii hapa, Yesu anaweza akalirudia kanisa usiku wakati wewe ndio unapanga mipango ya kulipa kisasi kesho. Wewe ndi mbinguni, wewe unaachwa. Kwa nikamwambia mama, hebu niambie mke wangu, nataka tulale kwa amani. Nimekukosea nini mpaka unalia vile? Unajua, unisikilize vizuri. Haya, lakini na dhambi halisi ni ipi? Hana lolote ila shetani tu kaibuka kamsababisha alie anione. Basi mke wangu nisamehe. Nimekusamehe, nimekusamehe. Sasa ile ni raha, unalala kitandani kama jana. Unathubutuje kwenda kitandani na una uchungu na hasira? Ha? Yaani mwanamume eti ana siku tatu wiki nzima haongei na mke wake. Wamekasirisha. We chizi. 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 Sasa wewe, maana kama una akili timamu, utalalaje na adui kitanda kimoja? Kama akili yako inafanya kazi kweli. Hata wewe mwanamke chizi. Ambaye unakosana na mmeo unalala bila kuongea naye wiki nzima. Kwa sababu mkikasirishana si ni maadui nyie? Mnalalaje kitanda kimoja? Usiku akiinuka na shoka akakua. Kama akili ni timamu, mtaombana msamaha. Mtatengeneza mambo kabla ya kesho. Mimi nawaomba hivi wapendwa, tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki wa maneno. Tena sisi ni wachungaji ndio tunafoka hapa. Wachungaji ndio wana hasira.